Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu, ni furaha yetu kubwa na fahari kubwa kusimama mbele ya kiongozi wetu mkuu, mpenzi wa wengi na kipenzi cha wengi, mufti wetu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali hafidhahullah. Kunachukua fursa hii pia kutambua uwepo wa viongozi wa Baraza la Ulama na watendaji wote wa Baraza Kuu, bila kusahau mwenyeji wetu hapa ambaye ni kaimu Sheikh wa mkoa Sheikh Walid bin Hadi Umar. Tuomba Mwenyezi Mungu uzidi kumhifadhi na kumpa nuru katika mambo yake yote. Pia nitambue uwepo wa mkuu wa wilaya ya Ilala, ndugu yetu kipenzi Edward Mpogolo. Mwenyezi Mungu amhifadhi na amkunjulie mambo yake, na mzee wetu kipenzi Mzee Muhammad Mtulia na wote walioshiriki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mada ni Ramadhani na subira. Litakapoeleweka vizuri tamko subira, mada itakuwa ni nyepesi kwa kila mhudhuriaji wa hapa. Tumezoea katika Kiswahili kwamba subira huleta kheri, ni kweli. Na wakati mtu akiwa na papara papara mwambia subiri au ni subiri na kuja. Sasa hii subira maana yake haswa nini? Subira ina maana mbili kubwa. Kuna maana ya kilugha na kuna maana ya kisheria. Maana ya kilugha nimeona ni nukuu maana iliyokuwemo katika Cambridge Dictionary, na pia nichukue maana iliyokuwepo katika Uddatu Sabirin wa Dhakhiratu Shakirin, kitabu cha Dhunnun, kitabu cha Ibn al-Qayyim al-Jawzi, maneno ambayo ameyatoa Dhunnun al-Misri. Kule kwenye Cambridge Dictionary anasema kwamba patience is stability of waiting or doing something despite of difficulties or suffering without complaining or being annoyed. Mwisho wa kunukuu. Maana hii ndio maana iliyozoeleka na ndio maana pia iliyokuwemo katika Kiswahili kwamba subira au uvumilivu ni ule uwezo wa mtu kungoja kitu au kufanya kitu fulani licha ya kuwa na tabu katika jambo hilo. Kungoja pamoja na kuwa na tabu, au kufanya kitu fulani pamoja na tabu. Au naweza anasema, unaweza ukasema suffering without complaining or being annoyed, ni ile hali ya kupata tabu bila kulalamika au kusikia maudhi katika kupata tabu. Unapata tabu lakini hulalamiki. Ni maana nzuri ya subira na ndio tunaitumia katika lugha ya Kiswahili. Na kule kwenye Uddatu Sabirin wa Dhakhiratu Shakirin, kitabu cha Al-Allama Ibn al-Qayyim al-Jawziya, asema as-sabru huwa at-taba'ud 'anil mukhalafat au 'anil mukhalifat, ni kujiepusha na mambo yenye kwenda kinyume na Mungu na kwenda kinyume na watu, ndio mukhalifat au mukhalafat. Lakini pia akasema wasukunu inda tajarru'i ghusasil baliya, na kukuwa na utulivu wakati wa kumeza miba ya mabalaa. Lakini sio hivyo tu, idhaharu al-ghina ma hulul al-faqri fi bisahati al-makan na fi bisahati al-maisha. Asema na kudhihirisha utajiri, kujidhihirisha kama kitu unacho, pamoja na kwamba ufukara unao, umekufika ufukara kwenye maisha. Ni kwamba maana hizi mbili haziendi mbali. Lakini sasa subira kisheria ni nini? Subira kisheria, tuitoe kwanza hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemzungumza mtu mwenye kushukuru na mtu mwenye kusubiri, pamoja na kwamba huwezi kushukuru kama huna subira. Kwa hata shukurani ni sehemu ya hiyo hiyo subira. Mtume akatangaza wazi kwamba jambo hili haliwezi likamtokea yoyote isipokuwa muumini. Sasa hii ndio subira ya kisheria. Akasema ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu lahu khair idha asabatuhu sarra'u shakara fakana khairan lah. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ajabu kubwa jambo la muumin, inna amrahu kullahu lahu khair, hakika jambo lake lote yeye muumini ana khairi. Walaysa dhalika li ahadin illa limu'minin, na halitokei hilo au haliko yoyote ila mu'min. Idha asabatuhu sarra'u shakara fakana khairan lah, ikimpata jambo la furaha la faraja anashukuru, inakuwa ni kheri kwake. Lakini hadithi inamalizia ni asabatuhu dharra'u sabara fakana khairan lah, na akifikwa na mtihani na jambo la madhara, msukosuko, anasubiri na inakuwa ni kheri kwake. Lakini angalia Mtume Muhammad amekaid kwamba subira pamoja na hiyo shukurani haiwezi kamtokea yoyote ila mu'min, walaysa dhalika li ahadin illa limu'min, hilo haliwi kwa yoyote, halipati yoyote ila mu'min. Hapa ndio mahala ambapo unaweza kufariki sasa baina ya subira na uvumilivu. Hii ya mwanzo tulioitoa kwenye nini, kwenye dictionary huko Cambridge Dictionary, hata hiyo iliyokuwepo kwenye Umdatu Sabirin na Dhakhiratu Shakirin, huo ni uvumilivu. Subira lazima iambatane kwamba jambo ulifanye kwa ajili ya Mungu. Yale yote hayo, huo uvumilivu ukiwa kwa ajili ya Mungu, nageuka kuwa ni subira. Takupeni mfano hii asukuni inda tajarru'i ghusas albaliya, utulivu zama za kumeza miba mabalaa. Tuchukue mfano ili uelewe vizuri. Kulizuka hapa mtindo Na jambo kidogo la kiuchumi, baadhi ya watu wakaanza kukata vidole alafu anapata pesa, sio? Ilienea sana, si ndio? Bila shaka yule aliyekuwa anakatwa kidole yule alikuwa na utulivu mkubwa, alikuwa ametulia sana, yani atajarra'u al-ghusas al-baliya, kwamba anameza ile miba ya balaa kubwa, lakini maasukun, pamoja na utulivu. Huyu utasema ana subira, huyu hana subira, ndivyo sivyo? Kwa nini si subira ile? Si subira kwa sababu lile hajafanya lillah, kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo subira lazima iwe kwa ajili ya Mungu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatangaza tangazo gumu ndani ya Qur'an pale aliposema inna Allaha ma'as sabirin, kwamba isbiru, fanyeni subira. Inna Allaha ma'as sabirin, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye subira. Huyu mwenye maiyatillah, upamoja na Mwenyezi Mungu, atakuwa kavumilia tu bila kumweka Mungu mbele. Maana unaweza ukavumilia sana ili upate jambo kule Mererani na migodi mingi ya madini. Mtu anaweza akafanya uvumilivu akaishi chini ya shimo huko miaka kadhaa ili atoke na dhahabu. Lengo lake ni dhahabu. Yule alivyokaa muda mrefu na tabu anaipata, hewa anavuta kwa mashine, hana utulivu, yuko mbali na familia, utasema yule ni sabir, yuko kwenye subira? Yule hayuko kwenye subira, yuko kwenye uvumilivu ili apate chake. Lakini mwenye subira anavumilia ili apate la Mungu. Ramadhan ndivyo inavyotupa tafsiri hii ya neno subira, kwa sababu unaacha kula, unaacha kunywa, unaacha yote ya halali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mada iliyotolewa ya mwanzo ni mada ambayo ilikuwa imetosheleza sana na mada ya pili ya Sheikh Kishki. Mada ya mwanzo tukaelezwa kwamba kuna kitu kinachoitwa routine. Ile routine inakujengea nini? Inakujengea tabia, kwamba kuwa na mwendelezo wa jambo lile. Jambo lile kalizungumza Mwenyezi Mungu kuambia waumini, ya ayyuhalladhina amanu isbiru wasabiru, lakini warabitu. Hapa isbiru wasabiru, kuna asabru na musabara, kwamba subirini, lakini wasabiru, na muwe na muendelezo wa hiyo subira. Mufaalatu kwa maana ya almutabaa, kufuatisha, kwamba uwe na muendelezo huo wa subira. Ndio routine iliyokuwa inazungumzwa, itajenga tabia wewe kuwa mtu wa subira. Ramadhan ndio jambo linalotufundisha asabru na musabara, subira na kuendelea kuwa katika ile hali ya subira. Lakini warabitu, mwisho akasema mpige ribiti. Hivi vitu viwili, mwisho piga ribiti. Warabitu, kupiga ribiti ni kufungia kitu, sivyo? Kisitoke, kwamba ukidhibiti. Wattaqullaha, na mumche sana Mwenyezi Mungu, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Ndugu zangu, mwezi wa Ramadhani ndio chuo kikubwa kabisa cha subira. Labda nimalize kwamba Ramadhani inatufundisha vipi subira. Ramadhani msingi wake mkubwa, kama utaona, unatufundisha kuacha. Kuacha ndio kitu kilichoitwa self discipline. Self control inazalisha self discipline, na self control haipatikani isipokuwa wewe na ndio subira yenyewe. Self control itakupa self discipline, na hiyo self discipline itakupa hiyo reward aliyotuambia Sheikh Isa, Mungu akubariki sana, kwamba ule muonekano wako katika baada ya Ramadhani Unatakiwa uwe ni zawadi kwa wote ambao walikuwa hawafungi, uwe ni zawadi kwa asiyekuwa Muislamu na uwe ni zawadi kwa Muislamu. Kwa sababu Ramadhani ni subira. Angalia pale Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuambia ikitokea yoyote akikutukana mwambieje? Inni swaimun, mimi nimefunga, mimi nimefunga. Kwa hiyo ni kunywa maumivu. Ramadhani inatufundisha namna ya kuyanywa maumivu na kuyafanya ni pati ya maisha yetu, kwa sababu hatuko peponi. Kwa sababu hatuko peponi, misukosuko ni lazima. Sasa baada ya Ramadhani anatarajiwa mtu aliyefunga vizuri Ramadhani awe ana uwezo wa kuishi na kichaa alafu asigombane, awe ana uwezo wa kuishi na mtu mchoyo sana alafu yeye akamkirimu, awe hasa Ramadhani zamani nadhani tulikuwa tunafundisha namna hii. Zamani zilikuwa mitaa ile iftari zinapangwa kwenye mitaa. Siku hizi Ramadhani iftari ni ndani. Ilikuwa ni pale ukumbini sitting room, sasa hivi ni chumbani. Sasa hivi Ramadhani namna gani? Lakini ilikuwa Ramadhani kila mtu aliyefunga na asiyefunga anakaa anakula. Ile leo inataka uvumilivu, lakini nina wasiwasi wa namna mmomonyoko wa maadili ulivyo. Anaweza akatokea mtu hajafunga akakaa kwenye futari akashikwa mkono kwamba wewe umefunga wewe. Ramadhani haifundishi hivyo, inafundisha uwe mkarimu, na ule ukarimu hauji hivi hivi, lazima uwe na subira, uwe mvumilivu, kwamba chakula cha watu wawili uliokuwa unakula nao kila siku katika nyumba yako, sasa bajeti izidishe kwa ajili ambao sio watu wa familia yako. Ndio utamu wa Ramadhani. Kila anayepita unamuita karibu. Hapo mpaka ukitoka hapo umeshaipa nafsi mazoezi ya kutosha. Najua wa nafsi katifli in tuhmilu shabba ala hubbi radha wa in taftimu yanfatim. Tuishie hapo kwamba Imamu Busiri atuambia hii nafsi hii ni kama mtoto mdogo. Nafsi inafananishwa na mtoto mdogo kwenye jambo gani? Wajuhu shabahi ni nini hapo? Ni kwenye utamu. Utamu wa maziwa ya mama. Yule mtoto kama hutomwachisha ziwa atakuwa kijana bado anataka kunyonya. Yuko form 2 bado anakuambia mama nyonyo. Umefahamu? Kama huto, ndio nasema intuhmiluhu, kama utamwachia hivyo hivyo shabala hubbi radhaa, atakuwa kijana angali anapenda kunyonya, anataka bado kunyonya, lakini ukimkatisha ziwa anaacha. Sasa wajuhu shabahi ni kwenye utamu. Hakuna kitu alichokiumba Mungu ambacho ni kitamu kwa mwanadamu, utamu atakuja kukutana nao peponi kama maziwa ya mama. Kwa sababu ile miezi 6 ya kwanza kuna kitu kinaingia ndani ya maziwa ya mama kinaitwa al-hulwan. Miezi 6 ya pili kuna kitu kinaitwa al-bulwan. Hiki cha kwanza al-hulwan chatengeneza mahusiano baina ya mtoto na mama. Ndio kitu kinachomfanya mtoto awe mwangalifu wa maziwa ya mama na huwezi kumtoa. Ladha na starehe ile ni binadamu atakuja kukutana nayo peponi. Ndio maana mtu wa kwanza kutajwa baada ya mtoto kuanza kusema ni mama. Mtoto anayeanza kusema baba, huyu mtilie mashaka, huwa anaanza mama. Kwa sababu al-hulwan, na kuna kitu kinachoitwa al-bulwan, ndio cha pili, miezi ya pili, kinajenga mahusiano baina ya mtoto na baba. Alafu as-sulwan ya tatu inajenga mahusiano baina ya mtoto na jamii na ndugu. Na ya mwisho, miezi 6 ya mwisho, kunatoka kitu kingine kinajenga mahusiano baina ya mtoto na jamii.
Huyo mtoto anaweza akaishi ndani ya jamii. Katika kudhibiti mmomonyoko wa maadili, akina mama muwe na subira ya kukubali mwili wako ubomoke, mtoto wako anyonye. Sasa mama mwingine anakuwa anaona tabu mwili wake kubomoka, kwamba nitakuwaje tena nanyonyesha na kadhalika, kumnyonyesha mtoto maziwa makopo. Makopo yale ni dharura, kama maziwa mama hayatoki. Sasa ufanye subira hiyo ya kimaadili, uambatane na Qur'ani 2:33. 2:233, walwalidatu yurdha'na auladahunna hawlain kamilain liman arada an yutima radha'a. Akina mama wanyonyesha watoto wao miaka miwili kamilifu kwa mwenye kutaka kutimiliza kunyonyesha. Kama huyataki hayo, angalia Mahala Pasipokuwa na Daktari, ni kitabu cha Wizara ya Afya cha nyuma huko. Kitabu hicho kinasisitiza kina mama wanyonyesha watoto miaka miwili. Nawe inataka subira, nawe inataka subira. Utoke kazini, toroka kazini kwa ajili ya kuja kumnyonyesha mtoto. Usimpe mtoto maziwa ya ng'ombe, atakuwa na akili za ng'ombe ng'ombe. Ndio hawa sasa hivi mtu anamuoa mama yake. Wasikia mtu kamuoa mwanaye wa kiume. Hey. Wasikia mtu kaolewa na mwanaye wa kike. Wasikia mtu kazaa na mwanaye. Allahu Akbar. Yote ni kuacha maadili. Mmomonyoko wa maadili, ndugu zangu, asili yake kubwa ni kuacha mafundisho, ni tabaud. Ile asabru ni atabaud anil mukhalafat, ujiweke mbali na kuzikhalifu sheria za Mungu. Ni subira, ni subira. Kwa hiyo ndugu zangu katika dini, Ramadhan ni mwezi ambao unaambatana na hii mada. Tumshukuru aliyetengeneza mada hizi, yaonyesha ni mtu mwenye akili nyingi sana, Kwa sababu mada zote utakuta ni kama mwendelezo wa mada moja tu, kwa sababu hakuna kuabudu bila subira, ndivyo sivyo? Ili uabudu utoke uamke usiku wa manane saa 10 ukaoge ujiandae kwenda kuswali jamaa msikitini, yataka moyo, ndivyo sivyo? Huo moyo ndio subira. Ukubali baina ya Mungu na kazi, ufuate Mungu, yataka subira, ndivyo sivyo? Umridhishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, niliona tu mimi nitoe maana ya subira ni nini, ili tutofautishe kuvumilia na kusubiri. Sasa ili hizi maana ziende vizuri, siku hizi usimwambie mtu subiri, utachanganya watu, mwambie vumilia. Umefahamu? Subira anayo muumini tu, laisa dhalika illa limu'minin. La mwisho labda, kwa sababu serikali mpo hapa, tuwaombe, mimi binafsi sijatumwa na yoyote, tuombe mkuu wa wilaya na watu wote wa serikali kama yawezekana. Watoto wachelewa sana kutoka shule. Wanapochelewa kutoka shule, walimu wale ambao kazi yao wamemsoma Mungu, wapeleke watu kwa Mungu, wanakosa muda wa kufanya kazi ya kutengeneza maadili. Mimi nadhani moja ya sababu ya mmomonyoko wa maadili ni watu kukosa kumsoma sana Mungu. Na moja ya sababu ni huku kuchelewa kutoka shule. Lirekebishwe hili. Kama serikali ilivyofanya kazi nzuri ya kuondoa boarding kuanzia nasari mpaka darasa la 5, ni kazi nzuri sana ile. Mungu awabariki sana kwa serikali. Lakini tuwaombe iwe mpaka la 7. Shule ya msingi boarding ya nini? Wapate kipindi cha malezi. Mama mwenyewe ashindwe kumlea mtoto wake na baba, lakini isisingiziwe kwamba labda ni ratiba za kiserikali. Itatusaidia katika hili janga la mmomonyoko wa maadili, jambo hili litasaidia. Lakini la pili, labda tuwaombe matron na patron.
Wadhibitiwe. Kwa sababu wale ndio wanaokaa na watoto wetu. Na ripoti, sisi kama wazazi tupata hisia inaotisha na inaohofisha unaposikia kwamba kuna baadhi ya mashule yamekutwa na suala la ushoga, watoto wa kiume kuingiliana, alafu ni shuleni. Tupata hofu, tunaona labda matron na patron hawakaguliwi vizuri, ni mtu tu anaamua wewe utakuwa patron, utakuwa na matron. Wewe ukamchagua matron ambaye ni msagaji, itakuwa mtihani. Na patron ambaye ndio habari zake ndio hizo za mtoto, huyo maadili atakuwaje? Kwa hiyo na hili pia kama yawezekana itakuwa vizuri watoto wamsome Mungu na mtume vizuri, hii jamii itakuwa salama, kwa sababu wengi wa wale panyarodi, mheshimiwa, panyarodi wale ukiwatazama wale ni watoto ambao wangetakiwa kuwepo kwenye vituo vya dini kusoma, bado watoto wadogo. Walichokikosa si ajabu ni dini. Mwenyezi Mungu atubariki, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu ajalie Ramadhani yenye kheri, Ramadhan mubarak. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran sana Fadhilati Sheikh Yusuf Kidago kwa mada hii iliyosheheni mengi mazito na makubwa ya kufanyiwa kazi. Watukufu, sasa hivi tutasubiri meza kuu itatangulia kwa ajili ya kwenda sehemu ambayo imepangwa kwa ajili ya sala. Wakifika kwao na sisi tutaenda kusali, lakini ni dakika 15 mpaka 20. Tunaomba sana 11 kasoro dakika 10 tuwe hapa kwa ajili ya kuendelea na ratiba yetu. Lakini wakati tunakwenda, nitoe angalizo kwamba huenda wakati wa kurudi Sheikh Isa Othman tusimuone pale juu. Sheikh Isa Othman ameteuliwa na Mheshimiwa Mufti kuongoza tume ya marekebisho ya maboresho, tume ya maboresho ni mwenyekiti na anao baadhi ya wajumbe wake, na leo wamekuja wakitoka katika kikao cha tume na wanarudi tena katika kikao, lakini kwa uzito wa jambo alishiriki. Kwa hiyo tusipomuona basi udhuru wake ni huu, anaendelea na kazi aliyopewa na mkubwa wetu. Tufanye subra, Mheshimiwa Mufti na jopo lake akishaingia pale na sisi tutakwenda, lakini pia tujitahidi kufanya haraka kadri inavyowezekana kurudi katika maeneo yetu, na itapendeza sana tukikaa sisi kabla ya viongozi wetu. Tuna wenzetu pia wa media ambao wanarusha tukio hili live. Kujipanga kwetu vizuri mapema kutatusaidia pia kwenda nao vizuri katika kazi yao. Lakini pia nitoe tangazo, Sheikh Abbas Ramadhan, imamu mkuu wa msikiti wa Mtoro, anatualika sote kesho inshallah tusalia al-asri msikiti wa Mtoro. Mheshimiwa Mufti atakuwa ni mgeni rasmi katika uzinduzi wa busati la Mtoro. Kwa hiyo ambaye ataweza tusali pale al-asri pamoja, tumuunge mkono kiongozi wetu, lakini pia tushiriki katika uzinduzi huu wa busati la Mtoro.